Popote pale unapotufuatilia katika vipindi vyetu vya shuhuda na ibada zinazofanyika katika kanisa la Healing Center. Wakati huu nakuja kueleza kwamba kaa tayari, kuna shuhuda mbalimbali unakwenda kuzisikia sasa. Hizi shuhuda zitakujenga, zitakuinua kiimani, zitakupandisha kiroho pia, lakini zitakupa matumaini kwamba hata tatizo unalolipitia Bwana anakwenda kukufungua na kuweka huru pia. Ni katika kanisa la Healing Center and Mission for Nations, tuko pale Kibaha. Hizi ni baadhi ya shuhuda unazokwenda kuzisikia, na nina uhakika utaposikia shuhuda hizi, inawezekana sio wewe, ni ndugu yako, utampa matumaini mapya kwamba inawezekana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana.
The Lord.
Na mimi ninayo furaha kubwa sana. Nafikiri nilishajitambulisha, nilitoka Moshi nikiwa na binti yangu Raeli.
She's pleased also to be in front of you. She came with the daughter who was sick.
Kwa kweli hali niliyokuja nayo ilikuwa ni mbaya sana, maana alipelekwa hospitali akatibiwa, lakini bado tatizo likawa pale pale. Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi, yaani anawashwa mwili mzima.
She was sick, she was suffering from skin disease.
Alipokuwa amefunga harusi yake kutoka kwenye gari yake ambayo alikuwa amepanda, alipokuwa ameshuka akaja akashangaa wenzake wanamkimbia, lakini sisi tulikuwa tumeshatangulia ndani.
After when they came from church at the wedding, as they are entering the hall for the party, the friends around her were running away from her.
Rudi akamtazama kichwani, kutazama akaona nyoka.
Then the husband, when he came close to the newly wedded lady, she saw a snake in the head.
Basi ikabidi amchukue yule nyoka ampige chini, nyoka akadondoka.
The husband used a hand to remove the snake from the head of the wife.
Wakamkanyaga kanyaga pale wakijua wamepata ushindi.
They killed the snake there. They thought it was the victory. After that, she started scratching the whole body.
Kila ninapoenda kumtazama namwambia, mbona ngozi imekuwa kama ya nyoka?
Every time she went to see her, she found the skin become like the skin of a snake.
Nikamwambia Mchungaji Oscar, naomba uombe, Raeli ngozi imeharibika kabisa.
She asked Reverend Oscar to pray for the lady because the skin was already almost destroyed.
Akaniambia umempeleka hospitali?
The pastor asked, "Did you take her to the hospital?"
Nikamwambia nimempeleka, lakini akachomwa na sindano ya kuzuia huo mwasho, lakini haikuwezekana.
So she went to the hospital, they gave her some medicine, but nothing changed for help.
Akaniambia basi usipeleke hospitali tena, mlete huko Dar es Salaam.
And the pastor says, "Don't take her to the hospital again, bring her here to Healing Center."
Kwa kweli kuanzia Jumapili ile usiku wa kuamkia Jumatatu alilala pasipo kawaida.
And from that Sunday, she slept like a baby.
Kuanzia siku hiyo Raeli ni mzima kabisa.
From that day, Rachel is healed.
Jina la Bwana libarikiwe.
In the name of the Lord.
Lakini pia ninamshukuru Mungu sana
I want to thank God again.
kwa sababu nilikuwa ninasumbuliwa na vidonda vya tumbo
Mother said she was suffering from stomach pain.
na pia nilikuwa na uvimbe kwenye titi.
She had a brows at the breast.
Yaani nilikuwa linaniuma, lakini kila nikiminya hivi ndo nausikia ule uvimbe.
Every time when she touched the breast, she felt there's something inside.
Lakini nilipokuja kwenye hii madhabahu nikaombewa, alipokuwa anaomba nikasikia miozi kama inachana chana ziwa, nikakumbuka nina uvimbe kwenye titi.
When the pastor was praying, she felt something in her body.
Nikashika na lile ziwa, mkono mmoja kwenye tumbo, mkono mmoja kwenye ziwa langu.
One hand on the chest, one hand on the stomach.
Lakini cha kushangaza, nilipofika nyumbani kesho yake
The following day at home,
nikaamka asubuhi, ndio uvimbe hakuna tena na ni mzima kabisa.
now she's healed completely.
Na nimemwona Mungu wa madhabahu hii.
After the prayers here, she has seen the God who heals.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Oh, you rescue the souls of men. Counselor.